Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna upungufu wa walimu wa sayansi na hisabati katika shule zetu za sekondari, lakini tumepata kibali mwaka wa fedha uliopita tukaajiri walimu 4,500 na sasa tunasubiria kibali kingine takriban walimu 15,000. Tukipata kibali hicho tutaajiri, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maeneo yote ambayo na upungufu tutaanza nayo. Pale palipo na upungufu mkubwa tunaanza na kuendelea katika maeneo mengine. Nia ya serikali ni kuwa na walimu wa kutosha katika masomo ya sayansi ili kuweza kuboresha elimu hii ya sayansi, hasa kwenye dhana nzima ya sera ya serikali ya awamu ya tano ya sera ya maendeleo ya viwanda na uchumi endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili anazungumzia kama kuna uwezekano wa kupunguza ada katika masomo na hasa katika diploma ili wanafunzi wengi na vijana wengi wajiunge katika masomo ya sayansi na hasa walimu ili waweze kupunguza changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza gharama inayotumika sasa sio kubwa, ni gharama ya kawaida kabisa, na serikali imejitahidi kupunguza michango mingi ambayo ilikuwa inafanyika hivyo. Sasa hivi tumeshapeleka vijana wengi katika mashule haya, wataendelea kusoma na ada ni ya kawaida. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.